Siku moja tulienda Tabora na mzee wangu, mzee Mabondo. Nimehubiri, nimefundisha, nimemaliza kufundisha, tukaomba Mungu sasa ahudumie watu wake. Sasa yule mzee akaniambia, sisi ni wageni, ita wazee wa kanisa waje wasaidie watu wao hapa. Katika maombezi kuna dada binti mmoja alikuwa na mapepo, amelala chini anasota kama nyoka. Alafu mzee mmoja wa kanisa akaenda kemea. Yule binti akakurupuka, akamniga shingo, akashika koti la suti, unajua hayakatikagi haraka, akambana, akavuta tai. Akasema, majinga haya, hebu niachie majinga haya. Alimiachie. Alafu anasema, na wewe unatukemea wewe. Tunakujua, unatukemea wewe. Wewe si mwenzetu tu. Na hirizi iko kwenye kiuno chako, unatukemea wewe. Wanakujua, wanatufahamu. Lakini wanakujua kama nani? Sasa unajua yule mzee alikuwa anacheka, mwanangu, saidia huyu. Maana macho yamemtoka. Akamwambia, acha, akamwachia. Hapo akatoka pale, mijinga hii, maongo haya, anaondoka, hakurudi tena ibadani. Swali linakuja, wewe na mimi tunajulikana, lakini unajulikana kama nani? Unaweza kufikiri nafundisha kitu kidogo, lakini kumbuka usalama wako wa mali yako na maisha yako na familia yako umefungwa pamoja na neno. Wewe ni nani? Utaonewa au kuheshimiwa sawa sawa na unavyojulikana kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia.